Safari hii Lindi Mining Expo 2025 inakuja kivingine zaidi, na tukikwambia kivingine, yani ni namna ambavyo maandalizi yanazidi kuwa ya moto kuelekea siku ya tukio. Ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 ndani ya viwanja vya Ruangwa. Na leo tumekuja kutembelea eneo lingine kabisa. Kama kawaida yetu, mimi ni Kaina, nipo na Justa Julius.
Yes.
Mambo vipi?
Safi.
Hali ya hewa?
Hali ya hewa bwana, kama unavyosikia, naamini mtu atakuwa anaisikia kabisa. Yaani ni upepo mzuri ambao umetulia, jua lipo lakini sio kali, kwa hiyo mambo ni mazuri. Inaakisi uhalisia wa eneo ambalo tulipo.
Okay.
Yes, na tupo Lindi Jumbo kwa siku ya leo. Tumekuja kutembelea mgodi mwingine ambao mgodi huu wenyewe wanachimba madini ya graphite.
Ya graphite.
Madini haya ambayo wewe ambao unanitazama sasa hivi, haijalishi unanitazama kwa TV, unanitazama kwenye simu, yani ni kwenye PC, lakini fahamu tu uko nayo hapo ulipo madini haya.
Okay. Popote pale ulipo na yenyewe hapo graphite, ama kwa Kiswahili wenyewe anakuambia madini ya kinywe.
Yes, ulipo yapo. Graphite hiyo.
Najua utakuwa neno gumu pengine msamiati ambao we mwenyewe unaweza kujiuliza ndio vitu gani ama vinatumika kwa namna gani, lakini safari hii ndani ya maonyesho ya madini huku mkoani Lindi katika viwanja vya Ruangwa utakuja kujifunza mambo yote hayo, lakini pia kujionea madini yote yanayopatikana huku Lindi. Msemo ukisema kimbilia fursa mkoani Lindi inamaanisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo utakuja kujifunza, lakini kuna vitu vingi ambavyo utakuja kuviona kama bado hujaviona. Tumezoea kutumia mabetri ya simu, tumezoea kutumia penseli, tumezitumia tukiwa primary, tumezitumia tukiwa katika shughuli zetu mbalimbali, lakini unajua zinatokana na nini? Tunakuja kujifunza huku. Wachimbaji wanachimba vitu vingi bwana.
Kabisa. Na ndio maana sisi wanasema kimbilia fursa mkoa wa Lindi, Sema sisi tumewazidi spidi kidogo, tumekimbilia mpaka mgodini. Sasa wewe hautaki kukimbia umbali ambao sisi tumekimbia. Sisi tunakutana tarehe 11 mpaka 14 kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo graphite ilivyo, dhahabu ilivyo, sijui green garnet ilivyo. Umesema tunaitumia tofauti tofauti, Tumeivaa hapa graphite.
Kwenye reflectors.
Here kwenye reflectors. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakitumia kila siku, lakini huwezi kujua hiki ni kitu gani. Mtu unaweza ukavaa tu unajua hichi ni kitambaa tu, kumbe no, umevaa madini. Umevaa kuna kaupepo angalau sije ukapeperuka.
Kaupepo.
Kwa hiyo vitu ni vizuri na mambo ni mazuri. Sisi tuko hapa, tutaendelea kuwafahamisha vile vitu ambavyo vinaendelea kupatikana huku. Tumekutana na engineers, tumekutana na wataalamu huku, wanaendelea kutupa elimu, na sisi kazi ni moja. Wao wanatufahamisha sisi, alafu sisi tunakufahamisha wewe ambao unatarajia kuja kwenye Lindi Expo.
Endelea kubaki na sisi PMTV kwa ripoti na taarifa zote ambazo zinaendelea huku Lindi, lakini safari hii tupo Lindi Jumbo, wachimbaji wakubwa wa madini ya graphite, na kama ambavyo unatazama eneo ni kubwa kwelikweli hapa, lakini bado shughuli za uchimbaji zinaendelea. Wachimbaji leo uoni pengine wengi, leo nikwambie ili eneo ukubwa wake ndio eneo ambalo linazalisha graphite kwa wingi zaidi, na hii tulosimama juu yake hapa unaweza ukaona ni lijiwe tu, unaweza ukalichukulia poa tu, lakini unaambiwa hii likitoka hapa likishaingia kwenye kuchenjuliwa, likitoka huko Ndugu yangu, tunaizungumzia hela, tunazungumzia mambo mengi zaidi ambayo huku unahitajika kuja kujifunza, lakini kuyaona.
Na kuchakatuliwa.
Ni tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6 ndani ya viwanja vya Ruangwa. Ni Lindi Mining Expo 2025.
Expo 2025.
Wanasema fursa na uwekezaji, maendeleo ya kiuchumi. Yani hiyo ndo msemo wetu safari hii.
Yes.
Ni maonesho ya madini. Tupo na PMBet pia ambao wenyewe wanakuambia michongo ikiwa mingi zaidi, PMBet ndio imejaa ya kutosha. Ni nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Bashiri bwana, usiendelee kujiuliza maswali.
Unajiuliza nini?
Ya nini?
Kuna haja ya kujiuliza? Utakuwa magari yanatoka kila baada ya wiki 5, kwa wale ambao kwamba wanapangilia mikeka, lakini kwenye kasino magari yanatoka kila siku.
Hebu nenda bwana kabashiri. Hiyo ni okay. Every day.
Every day. Nissan X-Trail, Toyota Harrier, Toyota ST, ushindwe wewe tu.
www.pmbet.co.tz. Kweli ni website ya bwana. Mimi naitwa Kaina, tulikuwa na Vedastus nyuma kamera, ila ndo huyu binti Majogoro Justa Julius. Bye bye, tuendelee kubaki ndani ya PMTV ndugu yangu.